Wakaangalia wakasema wanahitaji milioni karibia 24 ili kukamilisha huo mfereji kujengwa, na wakasema mvua zikiisha basi zoezi hili litafanya nini, litaanza. Lakini sasa mpaka kufika leo hii tunapozungumza, hata ile sehemu moja ambapo kaburi imebakia liko wazi kwa sababu ile mfuko kuisha, ambao ndio watu wamepiga kelele leo kwamba diwani, kaburi lingine limeanza kuonekana tena huku, bado hakuna kilichofanyika. Bado tunaendelea kusubiria hiyo bajeti ya halmashauri. Lakini ukiangalia huko korongoni utaona wananchi walishabeba na mawe, waliweka mawe yao wametupa mle, lakini nani akutusaidia? Hamna. Nimeshaandika barua BAKWATA mkoa kuwataarifu kwamba jamani, tunaombeni msaada, lakini mpaka hivi ninavyozungumza imekuwa nenda rudi, kuchwa jua, jua linaenda linakucha, siku imeisha. Sasa nini hatua tulizozichukua sisi baada ya kuona hili linaendelea kuwa hivi? Mimi baada ya kuona makaburi haya na hatuna eneo lingine la kuzika huku, sisi tumeamua kuchangisha na wananchi wangu tununue eneo lingine kwa ajili ya makaburi, lakini pia basi na haya ambayo yako wazi, kwa sababu hatuwafahamu ndugu zao, tutayatoa hapo kupeleka huko, maanake hapa hakuna namna. Tutapelekeje sasa? Hiyo ndio imebaki kuwa shida. Sasa kiukweli kabisa, ninaomba kama ambavyo wananchi wamezungumza, mimi ni mwakilishi wa wananchi, ninaomba sana serikali yangu sikivu isikie kilio cha wananchi, lakini hii ni afya.